Marehemu baba yetu mpendwa na marehemu Mama Roda walikuwa ni wazazi wana hekima. Sisi kwetu wote sita walihakikisha kwanza, pamoja na yote mliosikia kuhusu baba kufanya kazi serikalini, lazima kila Jumapili twende kanisani, lazima kila likizo twende Usangi, tujitolee kwenye jamii ambayo ilimkuza baba na mama. Alikuwa ametufundisha yeye pamoja na mama ukweli, heshima. Alikasirika sana sana kama akisikia tumetumia jina lake kupata kitu chochote tangu tulivyokuwa watoto. Tangu tumekuwa watoto alikuwa amesema sisi ni Watanzania. Na kwa mfano mimi nilivyomaliza miaka 6 wote tumeenda shule za serikali, na tunashukuru sana nchi kwa kutupa elimu ambayo imetusaidia kufika hapa tulipofika. Alihakikisha lazima wote tuende jeshini. Na hata nilivyokuwa naongea naye kipindi hicho alikuwa ameshaamua yeye na mama kwamba mimi lazima niende Mafinga. Alikuwa hataki tuwe karibu na sehemu yoyote ambayo kazi yake ilikuwa imemfanya awepo. Na swali aliloniuliza alisema, kwa nini unadhani wewe uko special zaidi kuliko Watanzania wengine, uende karibu mimi nipo badala ya kwenda Mafinga? Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana kwa sababu alikuwa ni baba ambaye anasimamia mambo, hasahau. Baada ya kuwa mtu mzima, hata nikiongea naye atatupa kitabu, atahakikisha baada ya wiki 2 mnasoma hicho kitabu na unakaa unaongea naye na yeye anakuuliza maswali kuhusu kitabu. Tunamshukuru hakutupa pesa, alikuwa anasema lazima tuhangaike kujitafutia badala ya kusubiri yeye au mama watutafutie. Tunashukuru hata wakati wa likizo tukitoka boarding schools alikuwa anawapa likizo wafanyakazi nyumbani ili wote tuweze kwenda jikoni tukapike na tusafishe nyumba na tujifunze kuishi kama yeye na mama walivyoanza. Kipindi hicho hatukuelewa hayo mafunzo yatatusaidiaje, lakini kama mimi na ndugu zangu ambao tuko nje tumeweza kukaa nje na kufanikiwa kwa sababu ya masomo kuanzia kupika mpaka shuleni ambayo baba na mama walitufundisha. Baba pamoja na kwamba mara nyingi Jumapili alikuwa anaenda kazini, kwa mfano alipokuwa waziri wa fedha, kabla hajaenda kazini kitu cha kwanza alikuwa anauliza ni kama tumeenda Azania Front na kama tumejiunga na kwaya. Nyumbani kulikuwa hakuna tofauti ya elimu au kufundishwa kati yangu mimi, dada yangu na watoto 4 wa kiume. Hakujali kwamba kulikuwa kuna wasichana au wavulana, wote tulipata sehemu na opportunities za kujiendeleza kama kaka zetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Baba amefariki miaka 20 baada ya mama kufariki. Baada ya mama kufariki hatukujua kama angeweza kukaa bila mwenzi, lakini tunamshukuru Mungu, kipindi chote hicho alisimama imara na kuhakikisha familia haisambaratiki.